Na fursa zilizomwagwa hadharani wanazichangamkia walioamini na wale wasioamini.
Qur'ani tukufu ni kitabu chenye kushindaniwa kama mwenyewe alivyosema katika Suratul Fatir, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, kisha tukawarithisha kitabu.
Wanaoamini wanapata fursa mara mbili, lakini wale wasioamini wanapata fursa ya maendeleo ndani ya Qur'an wakiwa hawajaamini kilicholetwa na Qur'an.
Mheshimiwa Jafo, ukimwona mtu yoyote anajihusisha na kitabu hichi, huo ni uteuzi kutoka kwa Allah. Si kila mtu anaweza kujihusisha.
Sidhani, Allahu aalam, sidhani kama kuna taifa hapa duniani lililokuwa na umuhimu na masuala ya mashindano ya Qur'ani kama taifa letu. Kuna haja ya kukumbuka historia, kwa sababu katika historia kuna vitu vya kujifunza. Wallahi, wakati ya mambo haya yanaanza, sisi tuliadiriki 1984. 1984 ndio mashindano ya mwanzo ya tahfidhi yanafanyika. Kwa kumbukumbu zangu ndani ya nchi hii, nilikuwa ni mmoja kati ya washiriki katika mashindano hayo, na huo mwaka 1984 mimi nilishiriki nikiwa nashiriki na juzuu hiyo moja tu, alhamdulillah. Walivyoondoka wao ndio tukaja sisi sasa. Mashindano ya mwanzo tunayafanya sisi 92 mpaka hapa tulipokuwa tumefika. Lakini kuna haya mambo tunatakiwa, ndugu zangu ambao tunaandaa mashindano, tuhusiane husiane sana. Hivi kwa nini tunafanya mashindano? Lengo letu ni nini kufanya mashindano? Jawabu la swala hili ndio litatupa sisi hamasa ya kuona namna gani tunakwenda katika mashindano. Hakuna lengo jingine. Lengo kubwa ni kuwafanya watoto wetu, jamii yetu ihamasike kukifuata kitabu cha Mwenyezi Mungu, waishi kama inavyotaka Qur'ani tukufu. Hili ndio lengo kuu.
Sasa leo mimi kumkuta mtu ndani ya mkoa wa Pwani hasomi Qur'ani kwa fasaha, au tunamleta ndondo ndani ya Qur'ani, ni haramu kumleta mwalimu ndondo kusomesha Qur'ani. Tumefika mahala sisi wenyewe fursa ya Qur'ani tumeiacha, wanakuja ndondo kutusomesha Qur'ani. Na kuna watu Mwenyezi Mungu kawaumba, yale makabila yao hayaruhusu herufi nyingine kuingia, kawaumba namna hiyo. Watu wa magharibi, West Africa kule, Ghana, Gambia,